Taarifa hii inatokea mkoani Dodoma wakati mchakato wa uchaguzi wa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiendelea, huku wagombea 11 ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM wakijitokeza kuomba nafasi ya kugombea nafasi hiyo ya naibu spika. Mbunge wa Mvumi Livingstone Lusinde amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kudai kwamba mwenendo wa uchaguzi huo unakiuka taratibu na kuna watu wanafanya kampeni za ukanda ambazo yeye anadai ya kwamba zinaweza kuwagawa watu, hivyo kuwaomba wagombea wote wajikite kwenye mambo ya msingi.
Mimi naitwa Livingstone Lusinde, mbunge wa jimbo la Mvumi hapa Dodoma na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa kupitia bunge. Nimewaita hapa nizungumze machache sana kuhusu mwenendo wa uchaguzi wa naibu spika. Mwenendo wa uchaguzi wa naibu spika. Naziona kampeni zinazoendelea hapa ndani ya bunge. Mimi kama kiongozi siwezi kuvumilia kuona watu wanaokiuka taratibu. Naona baadhi ya watu wanafanya kampeni za kanda. Mtu anasema sasa zamu ya naibu spika kanda ya Ziwa, zamu ya naibu spika Zanzibar, zamu ya naibu spika nyanda za juu kusini, zamu ya naibu spika iwe Pwani, zamu ya naibu spika. Haya mambo hayawezi kutusaidia. Sisi kama viongozi tunapaswa kukemea yanapotokea mambo ya hovyo kama haya. Sio utaratibu wa chama chetu. Chama cha Mapinduzi kinapotafuta kiongozi wake, zipo sifa zimeorodheshwa na sio sifa ndogo ndogo za kimamumashi au za kuwagawa watu. Kwa hiyo mimi ningetaka niwatahadharishe waheshimiwa wabunge kama mwenzao, lakini vile vile kama mjumbe wa NEC kwamba kampeni chafu za namna hiyo haziwezi kutusaidia. Ningewataka wagombea wote na makampeni manager wao wote wanaohangaika kutafuta kula wajikite zaidi kwenye kueleza mambo ya msingi. Sisi tunataka naibu spika atakayemsaidia spika kufanya kazi za spika, atakayekuwa ana mshikamano na waheshimiwa wabunge, atakayekuwa anautii kwa kanuni na taratibu za kuliendesha bunge. Sio naibu spika anayetoka kanda fulani au anayetoka dini fulani au anayetoka wapi. Hiyo sio sifa ya kuwa kiongozi ndani ya CCM. Kwa hiyo nimewaita hapa kuweza kusema haya. Sitaki kuvitangulia vikao vya chama, lakini nataka niwatahadharishe wenzangu kwamba wawe waangalifu sana wanapoomba kura, ili wasije wakafika mahala tukaharibu upepo ambao ulikuwa umetulia na bunge linaendeshwa vizuri sana na Mheshimiwa Spika aliyepo madarakani. Asanteni sana. Wakati wagombea wamechukua fomu na kuzirudisha, vikao bado vinachakata, wao wameanza kupenya, wana na wapambe wao ambao wanapita kuomba kura. Sasa maneno wanayoyatumia ndio maneno ambayo nayaona ni hatari kuyavumilia. Na mimi nimesema kwa sababu mimi humu ndani na nafasi mbili, pamoja na kuwa mbunge lakini mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama changu. Kwa hiyo kuona mambo yanayumba, itafika mahali hata mwenyekiti wa chama atasema waneki si wamo, kwa nini wanavumilia mambo kama haya, mbona hawasemi? Mimi nimejitoa muhanga kuyaeleza haya kwamba sio utaratibu na waache mara moja, vinginevyo tutawashtaki kwa vikao vinavyohusika.
Kwani ni dhambi kufanya kampeni?
Si dhambi, lakini kufanya kampeni kwa ukanda ni kosa kubwa sana. Kufanya kampeni kwa udini ni kosa kubwa sana. Kufanya kampeni kwa kuwagawa watu kwamba ni zamu yetu. Hii nchi haina zamu. Naibu spika sio cheo cha zamu, ni cheo cha mtu mwenye uwezo, mwanachama wa CCM. Hapa tunachotaka, tunataka naibu spika atakayekuwa mtiifu kwa taratibu za chama chetu pamoja na taratibu za bunge, sio kwa kabila fulani.
Mtu
Kwa nini sasa usifikishe hizi taarifa kwenye chama ili wachukuliwe hatua zaidi?
Sasa kwa sababu anasema na mimi ni kiongozi, ndio maana nimeamua nizifikishe kwa kutumia nyie. Na sidhani kama kuna kosa kutumia wanahabari kufikisha ujumbe.
Mtu anapotafuta kitu anakuwa na mbinu nyingi, labda kuna mtu ameona kuna nafasi ya kutumia ukanda, kuna ubaya katika hilo?
Ubaya mkubwa sana. Ukianza kutumia ukanda na ukabila, unawagawa watu kwa msingi wa ukanda na kwa msingi wa ukabila. Lakini ukitumia hoja za msingi kwamba naomba kura zenu niwe naibu spika nifanye kazi, hapo hakuna mjadala. Kwa hiyo ukanda na ukabila ni vitu ambavyo vinapingwa na chama chetu.
Chama unachotokewa ni kikubwa sana na kimekuwa kwenye michakato mingi ya uchaguzi, lakini mbona sasa hivi mmeonekana kama mna dalili ya kuwa mnaogopa ogopa uchaguzi, kushindanishana nyinyi kwa wenyewe? Kuna nini ndani?
Hapana, hakuna kitu ambacho tunaogopa. CCM imekuwa hivyo miaka yote. Tena CCM hata hizo zilizopita zimefika mahala zimeteua hata mtu aliyepata kura za chini kuwa mgombea. Wote ni mashahidi. Kuna watu wa bunge humu ndani hawakushinda kura za maoni, lakini kwa ukubwa wa chama chetu kiliwaona na sifa zao na kikawateua na wakaja kushinda kwenye kura zote za jumla. Kwa hiyo sisi ni chama bingwa kwa uchaguzi, hatuwezi kuogopa uchaguzi hata siku moja.